Ile.
Da, si Lipuli huko.
Lipuli ukitoa hapa Taifa umekaa juu unamwona kwa kule. Na Salamba, tukirudi nyuma kidogo, kuna eneo kubwa Tanzania kama ilikujua ukiwa Iringa na Lipuli. Ni kweli Lipuli ndo ilikupeleka duniani zaidi?
Of course naamini Lipuli ndo ilinipeleka ni. Kwa sababu nimetoka Lipuli tayari na jina kubwa, nafahamika na kila mtu yani. Baada ya mechi ya Simba.
Baada ya mechi ya Simba.
Yes.
Na historia yako ile ya Lipuli, wakati sasa wanatakiwa na vilabu vikubwa, nyuma watu wakarudi, bwana Salamba pale stendi hakucheza hata msimu mmoja, kaenda Lipuli tayari amekwenda. Labda kwenye ile safari yako, sababu tukiangalia kwenye profile yako inaonyesha hapa nyuma kama timu iliyotoka ilikuwa haijulikani, ikaonekana stendi, then Lipuli, then Simba.
Okay. Kuna timu moja ya nyumbani kabisa bro. Umeona, unajua mimi nyumbani ni Kahama Kakola.
Kahama, okay.
Kwa tulikuwa tuna timu yetu kule inaitwa Bulyanhulu. Umeona, ilikuwa inashiriki daraja ngapi?
Okay.
Daraja la tatu, yes of course, lakini tulipambana tukapanda mpaka daraja la pili. Baada ya kupanda daraja la pili tumecheza tukashindwa kupanda daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Hasa tukarudi nyumbani ile kujitafuta. Mimi nikawa nimetoka kule nyumbani na wanangu kama watatu, tukawa tumeenda Zanzibar. Umeona, nilikuwa mimi na mshikaji wangu mmoja Chris, mwingine Bina. Tumeenda kule, tumeenda kufanya trial polisi Zanzibar. Nashukuru Mungu mimi na mshikaji wangu Bina tukawa tufanya nini? Tukawa tumefanikiwa pale kusign mkataba wa mwaka mmoja mmoja.
Mko mmefanikiwa.
Lakini yule mshikaji wetu kuna timu moja naye pia ikawa imemtaka daraja la kwanza. Lakini plan yangu mimi ilikuwa sio kucheza Zanzibar. Umeona, ile tulikuwa na kuvuta muda, ikifika kama mwezi wa 6 wa 7 nije nitafute nini?
Utafute timu bara.
Team Premier huko, yes of course. Nimeenda kweli kule nimecheza kama miezi 4. Umeona, mwezi wa 5 nikawa nimegeuka, nikawa nimerudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikanasubiria sasa. Wakati huo msimu mpya, wakati huo timu zilikuwa zinaanzisha nini mdahalo ule.
Msimu mpya.
Kwa pale mnaenda mnafanya trial.
Fanya trial ile ya
Kipindi hicho kocha pale Stand alikuwa ni Mfaransa mmoja, Patrick Lane, ndio alikuwa pale kocha, alikuwa na msaidizi wake naye alikuwa Mfaransa.
Patrick Leu.
Mfaransa.
Katokea pale trial kama kawaida, tumetoka kule kijijini, begi langu, tukawa tumeenda pale Shinyanga. Namshukuru Mungu kwa kweli, nilikuwa nikifanya hivi uwanjani mambo yalikuwa nakubali yani.
Vitu vilikuwa vinakubali.
Nakubali kani nikifanya vitu vinakubali yani. Yule kocha bana kabla ajenda likizo ikabidi awaambie pale viongozi stand, bana nikirudi nimkute huyo mtoto.
Okay.
Kocha akawa ameenda pale, wakawa wamenipa mkataba. Lakini mkataba wangu ukawa kwamba na timu B lakini na program na nini na timu kubwa yani.
Na timu kubwa ya.
Kwa mazoezi mimi nikawa fanya timu kubwa.
Timu kubwa.
Nilifanya pale mazoezi kama wiki kama sikosei. Kocha akasema hapana, mechi ijayo ligi inaanza nitakuanzisha yani.
Kwenye sini ya timu.
Mimi siamini sasa kama nini naweza kweli nikaanza yani. Kwa sababu kipindi hicho alikuwepo kina Adam Kingwande, kina Baza Kiemba na ile nilimkuta pale na nini hivyo. Kweli mechi imekuja nimecheza. Nashukuru Mungu nicheza, lakini sio performance ile kubwa, lakini kidogo yani, umeona kitu ambacho nilikifanya toka siku hiyo sasa.
Ile kubwa.
Ndio nikaa pale nacheza. Of course mimi nilikuwa timu mbili lakini kama program kubwa na timu kubwa yani.
Timu kubwa. Okay. Na ulipiga nusu msimu tu.
Hapana, pale stand nimekaa msimu mmoja kama na nusu.
Msimu mmoja na nusu. Okay.
Nikaitwa timu ya taifa under 20.
Okay.
Baada ya kuja sasa huku mwana timu ndo wale yani Lipuli wakawa wanataka pamoja na Rushuti ndio wakawa wanataka kwa sababu nikachagua kwenda wapi?
Oh, shooting.
Kwenda Lipuli kule.
Kuna Lipuli. Ah, okay.
Yes.
Uliingia wakati Patrick Lewig anaingia stendi, wakati nasema alikuwa
Hapana. Alikuwa tayari, alikuwa
Alikuwa tayari.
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 Nasema Patrick Lewig alipita Simba, alitoka Simba afu ndo akaenda stendi.
Ndio. Yes.
Ilikuwa ni stendi ya hela.
Kweli kabisa ndio.
Alafu mwisho wa siku mara pap stendi ikabadilika.
Sasa msimu ambao naingia mimi ndio mambo yakabadilika.
Ah, ndio hela ilikuwa inatoka.
Akachange kwa sababu sikupata hata sanifu yangu, mshahara miezi 6, umeona. Lakini mimi kipindi nilikuwa siangalii sana pesa bro, umeona. Plan yangu mimi nikafanya nini? Nicheze nionekane ili nitoke. Kwa sababu mwisho wa siku send haiwezi kukupa tajiri, umeona. Haiwezi kukupa kile kitu ambacho unachokihitaji wewe. Kwa hiyo mimi niliweka bidii nicheze nionekane nitoke.
Maisha yalikuwaje?
Pale stand. Kwa kweli baada ya Akasha ile kuiacha ile timu, maisha yalikuwa tofauti sana. Maisha yalikuwa ni magumu, umeona. Sometimes tulikuwa tunasafiri na wapishi wetu, umeona. Hivyo naenda sehemu napika. Lakini mwisho wa siku navumilia tu mtu kwa sababu najua nini ambacho nakifanya.
Yeah.
Yes.
Kwenye kutafuta.
Dili ya Lipuli inasemekana kuna vigogo waliingilia kati. Ulishawishika kiasi gani na Lipuli na maisha ya Lipuli yalikuwaje? Maana Lipuli ilikuwa imepanda ligi,
Yes.
watu wanaisupport na kadhalika. Maisha yalibadilikaje kutoka stendi chama la wana mpaka Lipuli wana Paluhengo Lunogerweki?
Kwenda Lipuli.
Kwanza nitaka niende Love shooting, umeona, lakini nikawa nimekaa na kiongozi mmoja alikuwa wa Lipuli, umeona, akaniambia bana, timu yetu sisi kidogo ipo vizuri, masuala ya mshahara uhakika hakuna shida.
Nani?
Nani?
Chikweo au nani?
Si kitu kama Chikweo, kama
Chikweo mwili mkubwa. Chikweo.
Bigi bigi hivi, umeona.
Kwa sababu mwenyekiti Ramadhani Maano by that time alikuwa sio muongeaji sana. Huyo lazima huyo. Lazima Chikweo.
Umeona yani. Akaongea pale na mimi tukaanza safari usiku sasa. Kwa sikurudi na sikurudi wapi? Sikurudi stand.
Kurudi, okay.
Sikurudi. Wakati huo sasa stand nilikuwa na mkataba wa miaka 3. Lakini nimekaa pale kama mwaka mmoja na nusu. Na nilikuwa nadai karibuni mishahara yangu karibuni miezi 7.
Miezi 7.
Kwa nikaomba tu bro, umeona. Nimekaa hapa nimevumilia sana, sijapata chochote, umeona. Na nimewatumikia kwa moyo wangu mmoja. Na basi naipata timu. Naomba nini basi?
Naomba niende.
Niache kwa sababu mwisho wa siku hata mimi na familia huko nyuma wananiangalia, na kidogo mwanya kwangu mimi ni mzuri. Nashukuru Mungu stendi kidogo alikuwa waelewa. Kiongozi wangu, mwenyekiti wangu wa msimu huo wakaniruhusu bro.
Ruhusu kaenda.
Sikaenda.
Okay. Na Lipuli ulicheza, of course ulifanikiwa. Likaja saga jingine na Adam Salamba. Yanga wanakutoka kwa mkopo. Alafu kuna dili huko tukaambiwa Simba wanataka kusajili, Azam wanataka kusajili. Kuna taarifa ikaja Mo katuma ndege uje uchukuliwe Iringa. Tukaambiwa Azam na Simba walimatch kwenye pesa ya usajili, walitofautiana kidogo tu kwenye mshahara. Na inatajwa Matola na Bwana Chikweo wakasema huyu mtoto hata iweje hawezi kwenda Yanga kwa mkopo.
Mara milioni 50.
Baadaye Azam na Simba wakaonekana wamekaa sawa, ikatajwa siasa ya Simba na Yanga, ikafanikiwa kwa ile Chikweo na Matola kupeleka we Simba.
Yanga.
Ile saga lilikuwaje? Stories zilikuwa nyingi kama hivi ambavyo naona nimezichanganya.
Kwanza unajua kipindi hicho mimi nilikuwa na naweza kusema ni kama brother kwa sababu ni mtu ambaye wa nyumbani kwetu Kakola kule. Umeona? Alikuwa pia kiongozi wetu kwenye timu hiyo ya Bulyanhulu. Kwa mtu ambaye tulikuwa tunamheshimu sana. Umeona, watu wa nyumbani tulikuwa tunamheshimu sana. Kwa hiyo mimi nimchukulia kama brother. Na wakati huo kweli Yanga walinitaka sio kwa mkopo. Japokuwa tu waliandika vile kwa mkopo, lakini haikuwa kwa mkopo. Azam pia nao walinitaka, nao pia Simba ifanya nini?
Walikutaka.
Walinitaka. Na ile kusema kwamba labda Mo atataka anaagizie ndege, nafikiri kipindi hicho viwanja vilikuwa vinasumbua sumbua sana.
Vinasumbua.
Lakini but yani viwanja vilikuwa vinasumbua. Kwa hiyo
Ila ahadi ya ndege kwamba kijana aje abebwe aletwe mjini haraka.
Alikuwezekana, umeona? Lakini bro, unajua ngoja niseme kitu kimoja.
Kwenye maiki kidogo, yes.
Umeona? Hapa eh? Ngoja niseme kitu kimoja. Unajua mwisho wa siku sisi tuna familia huko nyuma yani. Watu zaidi ya 20 wangapi wanatuangalia. Na inapotokea timu zinakutaka pengine mbili, mwisho wa siku unaangalia ofa kwamba iko wapi hii, mimi labda nikichagua kwenda sehemu fulani kidogo nitapata vile vitu ambavyo ninavyohitaji kwenye maisha yangu, ama kidogo maisha yangu yatakuwa rahisi. Mwisho wa siku basi tunacheza tupate pesa, si ndio? Ya mimi niangalia bana, nikaona Simba kidogo ofa ilikuwa ni nzuri afu na ni kubwa kuliko hizi zingine. Nikaona ngoja tu nini niende huko.
Niende. Kwa hiyo ambao walikuwa zile story kwamba mzigo ulimachi huku Simba wameweka mzigo, wameweka na gari nini, kumbe Simba walikuwa mbele zaidi kucompare na
Yani timu zote nilikuwa nimesha ongea nazo fresh na nilisikiliza kila timu ofa yake ambayo ilikuwa nao kwa upande wangu mimi. Nikaona Simba Wapo juu zaidi.
wapo juu zaidi.
Vitu ambavyo nilikuwa navihitaji vyote yani wao kila kitu inawezekana.
Ni kweli dili hilo lilifanikishwa kwa asilimia kubwa na marehemu Zakaria Hans Poppe ambaye alikuwa ni mdau wa Lipuli.
Siwezi kujua mbona kwa kipindi hicho kwa sababu nilikuwa siongee naye mimi mbona wakati nilipokuwa Lipuli. Mimi tu niliangalia ile ofa baada ya kuongea na viongozi wote, nikaangalia ile ofa kwa sababu nilikuja paka mjini hapa, umeona, nikaenda kuonana na bosi, nikakaa tukazungumza, kila kitu kikaenda vizuri. Yes.
Unajutia ile move ya kwenda Simba kuliko kwenda Yanga au Azam na kiwango chako baada ya pale?
Yani katika maisha yangu mimi sije kujutia chochote bro, labda kumpoteza marehemu mamangu na babangu basi, lakini vingine sije kujutia. Na pia siwezi kusema najutia, lakini naishukuru sana Simba. Kwa sababu bila Simba pengine mimi leo nisingefika tapi Egypt, si Libya, si wapi huko, umeona. Nilicheza, nilionyesha. Kwa pili nilikuwa napata nafasi, nilikuwa naingia, nilikuwa nafunga. Kuna watu ambao walikuwa wananifuatilia, kuna maji walikuwa wananifuatilia. Umeona? Ni kitu ambacho kikubwa sana kimenisaidia. Yani hata nilipotoka hapa Simba kwenda kule Kuwait mara ya kwanza kabisa, umeona, haikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi Simba, yani ni
Ulivyoenda kule kwa namna tofauti.
Yani unajua Simba, Yanga, Azam kwa Bongo hapa ni timu ambazo nini zinaishi Kipro sana bro.
Yeah.
Yani kipro. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani hata ukienda kule nje ni vidogo sana vinakuwa tofauti. Of course.
Simba shida ilikuwa nini? Umetoka Lipuli, Wanapaluhengo, star. Nchi ikopo inakuimba Salamba.
Of course, yes.
Umeingia Simba. Kuna vitu ambavyo ulidhani kwamba ama uliviona ukasema kweli kuna hapa niliteleza.
Niseme kitu kimoja, yani unajua hata bro nilivyokuwa Lipuli, yani kama nisingepata nafasi ya kucheza, manake sije kama hata kuna watu wangemfahamu Salamba.
Yeah.
Lakini nilicheza ndio maana nini?
Ukaonekana.
Watu wakanifahamu yeye. Na sikufichi bro, yani ukikaa benchi lazima utakuwa tofauti tu bado. Yani huwezi kuwa form kama mtu ambaye nini anacheza kila siku.
Nacheza.
Wakati nafika Simba tulienda kucheza mashindano ilikuwa SportPesa kama sikosei Kenya.
Ilikuwa Kenya, yes. Yeah.
Mimi nilicheza mechi moja tu. Tukarudi hapa tena kuna mashindano yakawepo. Ilikuwa Kagame kama sikosei. Kagame?
Ni Kagame?
Inawezekana.
Yeah, inawezekana Kagame, yeah.
Mpaka baada naumia nyama. Nilikuwa mimi kila mechi na score. Kila mechi nafunga, kila mechi nafunga, kila mechi nafunga. Mpaka ile nipaje nikaumia nyama Umeona?
Hukujiandaa? Hukurudi kusalimia?
Hapana.
I see. Na.
Kusalimia vipi yani?
Kupewa baraka na Salamba, kimazingira kwenye karia yako watu huwa wanarudi nyuma na wanaangalia kwamba inawezekana labda nyumbani hapa ulipoteza umaarufu kwa sababu ya chaguo ambalo ulilifanya. Azam by that time Mbaraka Yusuf alikuwa na injury, kukawa hakuna mshambuliaji. Yanga na wenyewe pia walikuwa hawana mshambuliaji na Yanga walikuwa kwenye hali ngumu kipindi kile, tayari uchumi wao ulikuwa umeyumba. Lakini huku Simba kuna Boko, alikuwepo Meddie Kagere tayari pale. Akasema kijana kafanya maamuzi magumu sana. Ni kwamba kuna muda kwenye maisha yako unatanguliza kwanza kipato mbele, pesa kuliko nafasi ya kucheza, kwa sababu Yanga nafasi ilionekana ipo wazi, yani ungeenda kuwa chaguo namba moja.
Kweli.
Azam walikuwa hawana striker, ungeenda kuwa namba moja. Decision ilikuwa kwa ajili ya pesa zaidi, maamuzi ulifanya kwa ajili ya mahitaji ya kifedha zaidi.
Hapana, yani sikufanya maamuzi kwa sababu ya pesa, umeona. Mimi na kitu kimoja ambacho nakiamini kwa upande wangu mimi. Bro, mimi hata siku moja sije kuogopa maisha yani.
Yeah.
Umeona? Yani pale nitakapokufa ndipo maisha yangu yatakuwa yameishia pale pale. Lakini ikiwa baadhi hivi hai, mimi siogopi. Hata maji nitakinipigia simu Salamba kesho natakiwa uende sehemu fulani kwa ajili ya trial. Mimi ni begi langu bro, airport.
Kwenda kutafuta.
Yani uko kitajulikana huko huko yani. Umeona? Kwa hiyo mimi pale kwenda Simba mimi sikuogopa chochote. Ila mimi nitafika pale nitacheza, lakini baadhi ya Mungu mengi umeona.
Yeah.
Lakini pia wakati nafika Simba alikuwepo Boko.
Yeah.
Alikuwa wa moto bro.
Wa moto eh.
Chama wa moto bro.
Wa moto.
Kagere wa moto bro.
Wa moto.
Yaani mimi ndo nilikuwa kama ndo nakuja yani bado.
Hivi msimu ule Okwe wakishaondoka kwa hivyo?
Na huko alikuwepo huko.
Okwe alikuwepo. Yani
Wamo?
18, 19 ile.
Lakini bado si nilikuwa nafunga.
Yeah.
Lakini ile kipindi nilipata nafasi nafunga. Sema tu nini sikupata bado nafasi ya kucheza Simba. Lakini nikapata nafasi niliingia dakika 5 nafunga.
Na kuishi na wale watu. Kagere, Boko, Okwe ilikuwa moja kati ya safu ya ushambuliaji inaogopwa na walikuwa wanafunga sana Chama huyu hapa. Yalikuwa ni maisha ya namna gani na uliokota vitu vyenye faida kwa kiwango gani?
I say kwanza nilijifunza vitu vikubwa sana kwa sababu ukiangalia wachezaji waliokuwepo mbele yangu walikuwa ni watu ambao watu wakubwa, baadhi wamecheza muda mrefu, mwana wako vizuri. Nilijifunza vitu vingi sana. Nachoshukuru pia Mungu kati ya wale wote, yani wote nilikuwa nazungumza nao, nakuta sana mtemo anakaa nao anakushauri mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yes.
Yes,
Yes, Salamba 2018 hapo ndo wa moto.
Natoka Lipuli.
Ulipata ajali ya gari. Nadhani ulikuwa unatoka nyumbani. Baada ya hapo ikaja ika link na wewe kuto wewe unaita kutopata nafasi, lakini huku nje mashabiki wao huwa wanaita kutoperform.
Ndio basi sasa.
Unaelewa?